Kwanza mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya ligi ni ngumu. So sisi tumejipanga vizuri kuanzia mechi iliyopita. Baada ya mchezo wetu kuisha, mwalimu alitukaisha chini akatuambia mazuri tuliyofanya na mabaya tuliyofanya, akatuambia wapi tutaanzia katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na tuna morali. Tunajua mechi haitakuwa rahisi, lakini tuna morali, tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata pointi 3.
Unaiona wapi KMC mwisho wa msimu?
Nafasi 5 za juu itakuwepo inshallah.
Kama mchezaji obvious lazima uwaze vitu vingi kwa sababu unawaza performance yetu haipo nzuri. Je, mwalimu vitu anavyotufundisha tupokei vizuri? Kwa hiyo unakuwa na mawazo mengi, lakini all is all, Mungu ndo anapanga.
Neno kwa mashabiki wa KMC.
Neno kwa mashabiki wa KMC, watupe nguvu, wawe pamoja kwenye ushindi, kwenye draw na tukiwa tumeshinda. Kwa hiyo nadhani wao ndo wenye timu. Sisi ni leo tupo hapa, kesho tutaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wao ndo wenye timu yao. Wakiwa na nguvu wao, nadhani sisi tutakuwa bora tukiwa uwanjani.
Timu yote ikicheza na Yanga lazima ifight kwa 100%, maana naye pia anataka pointi, naye pia kajiandaa vizuri kucheza na sisi. Kwa hiyo hilo si hatutii pressure, kwa sababu tushazoea mechi kama hizo kucheza. Kwa hiyo hata kesho waje, nadhani watakuja kwa mipango kwa 100% kuweza kutudhibiti. Na watu si wafunge patia hata sare na kujitahidi, lakini nadhani atakayejiandaa vizuri kesho naweza kupata matokeo pointi 3.